Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, uhali gani? Karibu katika update za PMTV na kusogezea hapa mambo mbalimbali haswa ya kisiasa ambayo yanaendelea hapa nchini ili tuweze kushiriki pamoja. Bana, kampeni zinaendelea hasa CHAUMMA sasa imekusogezea moja kati ya sera yao ambayo imekuwa gumzo mtandaoni. Kila wanapopita kunakuwa kuna sera fulani ambayo inakuwa inazungumzwa zaidi. Sasa wanakuja na sera ya kutengeneza matajiri masera. Bana, huyu ni mgombea wa urais wa Tanzania kupitia chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA. Huyu ni Salum Mwalimu, amesema kuwa akipewa ridhaa ya kuiongoza Tanzania, serikali ya chama hicho itajikita kuwajengea na kuwajengea vijana kuwa matajiri kutokana na rasilimali zilizopo katika maeneo yao. Mwalimu anawaambia wakazi wa Mkinga mkoani Tanga jana Septemba 2, ikiwa ni mwendelezo wa kunadi sera za chama hicho na kuongeza kuwa utajiri wa nchi hii unazalishwa na ardhi kama rasilimali kubwa. Anasema sera ya CHAUMMA tunayoiamini na tunayoisimamia kuhusu ardhi na rasilimali zilizopo kwenye ardhi ni kwamba iwapo madini yakabainika kuwepo kwenye ardhi inayomilikiwa kwa wakati huo na Mtanzania fulani, huyo Mtanzania hapaswi kuhamishwa, anapaswa kutambuliwa kuwa ndiye mmiliki wa ile ardhi, amesema Mwalimu. Amesema kuwa iwapo chama hicho kupitia urais wake atahakikisha wakazi wa Mkinga wananufaika na dhahabu zilizopo katika ardhi yao na sio wageni kutoka mataifa ya kigeni. Wakati huo huo, upande wa ACT Wazalendo, kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na bodi ya wadhamini ya ACT Wazalendo na mgombea urais wa chama hicho Luhaga Mpina dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC na mwanasheria mkuu wa serikali AG imepangwa kusikilizwa Septemba 8, 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu Dodoma. Katika kesi hiyo nambari 21692 mkwaju 2025 ambayo imesikilizwa leo kwa njia ya mtandao mbele ya jopo la majaji watatu, mbali na mambo mengine, walalamikaji wanapinga uamuzi wa INEC kumwengua mgombea wao huyu wa urais katika orodha ya wagombea wa vyama mbalimbali waliomba uteuzi. Shauri hilo limesikilizwa na Jaji Abdi Kagomba, Jaji Evaristo Longopa na Jaji John Kahyoza, ambapo liliitishwa kwa ajili ya kutajwa kwa amri muhimu ikiwemo pande zote mbili, wapeleka maombi na wajibu maombi, kuwasilisha hoja zao kabla ya tarehe tajwa ya kusikilizwa kwa shauri hilo. Msingi wa kesi hiyo ilidaiwa kuwa chama hicho kilichukua hatua kufuatia uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kubatilisha uteuzi wa Mpina kuomba kuteuliwa na INEC kuwa mgombea wa urais wa chama hicho na INEC kumzuia kurejesha fomu yake ya kuomba uteuzi aliyokabidhiwa awali kuijaza. Katika shauri hilo namba 21692 mkwaju 2025 iliyofunguliwa chini ya hati ya dharura, chama hicho pia kinaiomba mahakama hiyo ielekeze INEC ipokee fomu ya mgombea wao huyo kwa ajili ya uhakiki na uteuzi. Una maoni gani kulingana na mwenendo wa kesi hiyo? Unafikiri ACT kama watashinda kesi hiyo watakuwa tayari tena kukimbizana na kampeni, ama endapo hawatashinda kutokusimamisha mgombea urais itawaathiri vipi katika kampeni hizi kuelekea uchaguzi mkuu hapo mwezi Oktoba?